Una shida gani? Nani alikuwa anagonga mlango?
Ni watoto tu mume wangu. Vipi mkono, unaendeleaje?
Si ushaniuliza nimekwambia naendelea vizuri. Eh?
Kwani kuna ubaya kuuliza mara mbili mbili unaendeleaje?
Hakuna ubaya. Lakini ulishaniuliza. Mbona unanitazama sana?
Nakupenda sana mume wangu. Na sihitaji uingie kwenye maisha yangu.
Mimi nakupenda pia. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu, na ndio maana nimekuchagua kuwa mke. Kwa hiyo una thamani kubwa sana. Sawa sawa.
Sawa mume wangu.
Dada, kama imeshindikana basi atangulie yeye badala ya wewe. Maana masharti madogo tu tumepewa lakini tunashindwa kuyatekeleza.
Hapana, huo utakuwa upendeleo. Mimi mume wangu tayari ashakuwa zezeta. Hivyo kwa nini akatae maagano yetu wakati tulikubaliana wote?
Sikia nikwambie, mimi hapa nimejaribu kila aina ya mbinu kumshawishi lakini imeshindikana. Cha ajabu sasa, unajua nini kimekukuta? Nimeishia tu kukumbatiana na mumewe.
Yule mzigo uliompeleka pale hawezi kazi.
Yule ni mzigo tu. Sikia mdogo wangu nikwambie, yule ni mzigo. Hii kazi ni kubwa sana. Haiwezi peke yake.
Niachie mimi. Nitahakikisha namuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Safi sana. Sasa hivi umekuwa kiakili. Nakubali. Naipenda hiyo.
Hii kazi yako haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa nini wewe hujui? Eh? Makubaliano umeingia nayo huko, unataka kuja kuyavunja kilingeni kwangu?
Nakulipa lakini.
Sitaki malipo yako. Kazi yako utakuja kuniua tena. Naomba unisikilize, usije tena katika kilinge changu. Toka hapa, toka! Changamka bwana, nyia ovyo wewe.
mama.
Lakini mama nini? Si nimeshakuelewesha tayari? Uwe mwelewa mwanangu. Hivi kwa wanaume wengine mbona umefanya? Unashindwa nini kwa yule kikaragosio? Basi fanya kwa ajili yetu.
Mama.
Mwanangu mpenzi, wakati bora unakuja baada ya kuandaa wakati.
Unaamini ushirikina?
Kwa mujibu wa vitabu vya dini, ushirikina umeandikwa na hata mtume alilogwa. Kwa hiyo naamini ushirikina upo.
Ungeona usingekaa karibu hata na mimi.
Una maana gani?
Jihangaikie shauri yako.
Umepona mkono?
Yaani hata mimi nimeshangaa ghafla tu yani. Japokuwa Kihoka alikuja kunichua. Sasa sijui ndo matokeo yake.
Wewe unamwaminije kuwa amekuchuna umepona mkono?
Sijui. Japokuwa hata mimi nimeshangaa kwa kweli.
Hiki kilichotokea kimenishangaza sana. Natamani kujua kitu kutoka kwako.
Hakuna kitu mume wangu zaidi nakupenda.
Nimepata pesa ya sisi kuhama hapa, na tayari dayari nimempa kazi ya kutafuta chumba. Hivyo jiandae, ndani ya siku mbili tatu hizi tutaondoka, na kama ataipata nyumba kwa haraka, basi tutahama kwa haraka. Nakupenda pia.
Pinki, kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Naongea na wewe. Pinki, leo nakuua.
Wewe vipi?
Siwezi. Nimeshindwa kwa sababu mimi ni mwanamke.
Mbona mimi nimeweza? Na mimi ni mwanamke kama wewe. Mbona nimeweza kufanya hivyo kwa mume wangu? Kwa nini wewe ushindwe?
Nishamalizana na Zezeta. Huyu yuko wapi?
Hata sijui. Mimi mwenyewe niko hapa namsubiria yeye.
Haya yote yanasababishwa na mwanao.
Mbona mwanzo alifanya sawa? Kuna jambo nataka nikueleze. Mara nyingi uchafu husafishwa na maji. Hivi ushawahi kujifikiria vipi maji yakichafuka husafishwa na nini?